Tumerejea tena. Asante sana kwa kutazama Baragumu Live kupitia Channel 10 kilicho bora. Mimi naomba nikukumbushe kwamba usipate tabu, taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na X, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania. Katika upande wa YouTube huko nako tupo, utapata nafasi ya kutazama mahojiano haya ambayo yanaendelea na yale yaliyopita, andika Channel 10. Mimi ni Emmanuel Makapotela, Emily Lazarus naye yuko hapa, mtu na nusu, lakini pia ni furaha kweli kweli leo kuwa na mheshimiwa diwani kutoka kata ya Yombo Vituka katika wilaya ya Temeke TMK, Mheshimiwa Fulgence Rwiza tuko naye hapa.
Tupo hapa. Eh. Mm. Mm.
Mheshimiwa diwani, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, kushukuru.
Mm.
Mambo yanaenda huko?
Na Mungu ni mwema, tupo tunapambana. Tunaendelea kusimamia zile 4R za Mheshimiwa Rais na wananchi wetu wanapata maendeleo.
Ndio.
Mm.
Pressure vipi huko? Pressure kubwa sana siasa.
Siwezi kusema pressure. Pressure siwezi kusema wao wapinzani ndio na pressure. Sisi chama tawala tuna pressure kwa sababu tunatimiza yale wananchi wanaoyataka.
Kwa nini?
Tunawaletea maendeleo.
Zile 4R 4 ukisikia mtu anasema zimefeli anamaanisha nini? Nimesikia hizi kauli siku chache hizi kwamba kulikuwa na maridhioni, hayo maridhiano, kulikuwa na maridhiano kwamba kwenye hicho kitu, kwenye hiyo ishu ya maridhiano ni kama kwa upande wa baadhi ya vyama huko ambao vilishiriki wanadai vimefeli.
Nani anayesema zimeferi? Yaani unapozungumzia reconciliation, resilience, reform, rebuild, maridhiano, kujenga,
Tumewasikia ACT juzi, tumewasikia Chadema wakizungumza pia
Hapana, siwezi kusema yamefeli. Hivi ni nani anaweza akakupa uhuru wa namna hiyo kama anaotoa mwenyekiti wetu wa chama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan?
uhuru wa kuzungumza au
Uhuru wa kuzungumza, mtu anakuita, mnatengeneza hoja, mnakubaliana, na isitoshe wengine mpaka wanapewa credit kwenye mazungumzo akiwa anaongea Mheshimiwa Rais, bado tu unasema hakuna maridhiano, hakuna, hamjakaa chini mjazungumza. Mimi nadhani ni kelele tu ambazo wapinzani wanazitoa kwa sababu sema mfamaji aachi kutapatapa.
wanataka nini?
Wanachokitaka hakijulikani wanachokitaka. Mtu una barabara, mfano unazungumzia kata ya Yombo Vituka, nazungumzia mimi sasa kata ya Yombo Vituka, watu wanasema serikali inafanya nini, serikali hatuna maendeleo.
Ndio.
Yaani kwa taarifa yao niwaambie, kwenye kata kuna mabilioni yanashuka. Nikizungumzia mabilioni unajua namaanisha. Pale kata ya Yombo Vituka kuna mabilioni kibao yamekuja. Tumeletewa shule upande wa elimu, tumeletewa shule ya sekondari, ya sekondari, shule ya Yombo Vituka sekondari, bilioni 3 zimeshuka pale.
Ndio.
Tumeletewa shule nyingine ushirika milioni 475. Hapo unazungumzia unacheza kwenye mabilioni tu. Hujaja kituo cha afya cha Yombo Vituka bilioni 2 na bado vifaa tiba takriban kiasi cha shilingi bilioni 1 vipo. Wewe unasemaje kwamba hakuna kinachofanyika kwenye nchi hii? Ndio maana kasemaje, hizo ni kelele za mfamaji. Yako mambo mengi sana ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi yamefanyika kwenye kata zote.
Kwa unataka kusema wamekosa hoja?
Hawana hoja ya msingi. Unawezaje kusimamia hoja ya msingi wakati unaona maendeleo? Watu wanapata maji DAWASA, bado elimu bila malipo, Kuna vitu vingi vinafanyika kwenye makata yetu ambako unaweza kusema wapinzani hawana hoja.
Unapomkuta huyu anayesema hakuna kilichofanyika kwenye hii nchi, ukimkuta ana safina SGR
Ndio hicho kitu ambacho mimi mwenyewe nashangaa kwamba unasema hakuna kilichofanyika, lakini mtu huyo huyo anapanda kwenye SGR. Unazungumzia nini yani?
Ndio.
Oh.
Kwa hiyo lazima tuwe na hoja ambazo ni za msingi za kuwafanya wananchi pia watambue yale yaliyofanywa na serikali hii, lakini kuifanya thankful.
Eh. Mm.
Kuna nchi zingine sasa hivi hawana amani,
Ni kweli.
Ndio.
lakini amani hiyo hawana kwa sababu si hawajui namna ya kureconcile.
Ndio.
Wanajua, lakini tamaa za watu na wengine kuwafanya watu wengine wasiokuwa na akili na kuingiza nchi kwenye migogoro.
Mm.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Ndio.
sisi Tanzania hatutaki kufika huko hata siku moja.
Mhm.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Tutagusa huko. Tumekualika hapa kwa lengo la kuangazia kwenye kata yako nini ambacho kimefanyika Kwa sababu tulipita pita siku moja tukaona kuna shule za ghorofa huku bana. Sasa sio mchezo bana hii.
Bwana.
Nasema mimi nilikuwa mwenyeji wako kwa miaka kadhaa, nimerudi, mheshimiwa vipi? Nasema nikashangaa sana.
Ukashangaa.
Na bahati nzuri mkurugenzi wetu Shabani Kisu pia ni jirani yako pale.
Sawa sawa.
Nikamwambia mzee, huku kwenu huku bwana sio kumechangamka saizi. Akanambia wewe ndio mambo hayo tunayataka haya.
Ndio macho ya Mheshimiwa Rais hayo.
Umeona? Sasa tuanzie hapa. Moja ya sababu kubwa ambayo ilikuwa inapelekea wanafunzi kutohudhuria darasani ni kuwa na tabia ya utoro, ni kutokana na njaa. Hii sio kwenye kata yako, bali kwenye kata nyingi sana, kwenye shule nyingi sana kwenye hapa nchini Tanzania.
Sawa sawa.
Na hii yote kwa sababu unajua njaa haina siri, tunafahamu. Na watoto wengi walikuwa wanashindwa kuperform vizuri kwa sababu ya njaa. Ndio maana tukaanzisha utaratibu kwamba kila wazazi waweze kufanyaje, kuchangia ili watoto wao wapate chakula shule. Lakini nilifurahishwa mara baada ya kuanzisha program ya kuwalisha wanafunzi shuleni. Tena sio tu kande wala ugali, pilau, wali nyama. Hii program, tupe historia kidogo.
Naam.
Ni nini ulichokiona na ukaamua sasa kujikita kuanza kuwalisha wanafunzi shuleni?
Naam. Naam, labda niseme
Ndio.
mimi mwenyewe nimetoka huko ambako hao wanafunzi walipo.
Ndio.
Kwa hiyo katika angaza yangu ya kata yangu ya Yombo Vituka, kwanza kata ya Yombo Vituka ina shule 6. Na maana tunazungumzia shule 4 za msingi na shule 2 za sekondari.
Ndio.
Na katika shule 2 za sekondari mojawapo ndo ya gorofa ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na ushirikishwaji wa madiwani na viongozi wote wa halmashauri, ndio unaona kile ambacho kinachojiri.
Ndio.
Naam, na nilijaribu kufikiria sana kusema kata ya Yombo Vituka ili wanafunzi hawa waweze kufanikiwa kimasomo, watoke pale walipo waende juu zaidi, au mafanikio ya masomo yawe kwa kiwango kikubwa sana, wanatakiwa wafanyaje?
Ndio. Ndio.
Nikakaa nikatafakari, nikasema hapana, hapa natakiwa mimi kama diwani sasa, ukiachana na zile huduma nilizokuwa nazitoa za kuwapongeza wanafunzi wanaofanya vizuri kwenye masomo yao ya msingi na sekondari, na hii iliyoongeza hamasa, na ndio maana ufaulu umekuwa mkubwa sana.
Ndio.
Ukiangalia kata ya Yombo Vituka katika wilaya ya Temeke imefanya vizuri kwenye upande wa matokeo ya form 4, imefanya vizuri kwenye upande wa matokeo ya darasa la 7, imefanya vizuri kwa matokeo ya darasa la 4.
Ndio.
Hii ni kuona namna gani tunaweza tukawainua hawa wanafunzi watoke pale walipo. Nikiwa kama diwani nikasema hapana, kuna jambo natakiwa nilifanye. Ukiwa shuleni na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba sio kila siku mzazi anaweza akakupa hela ya kwenda kutumia shuleni.
Ndio.
Kuna wakati mwingine mzazi hana ile hata shilingi 500, 200. Wewe unatoka unaenda shuleni, ukifika pale unashangaa unaomba uji wa mwenzio au unadandia dandia vitumbua vya hapa na pale. Ili nikasema hapana, wazazi hawa ambao wanawasomesha watoto, hata mimi nilisomeshwa na wazazi wa design hiyo hiyo.
Ndio.
Ilifika mahali na shindwa kupewa hela ya kwenda kula chakula shuleni. Nikasema hapana, nitengeneze utaratibu.
Ndio.
Utaratibu na utengenezaji. Nikafikiria, nikawashirikisha wadau. Baadhi ya wadau walipokea kwa moyo mkunjufu sana. Kuna mdau mmoja yeye ndo alipokea kwa 100% sana, akasema Mheshimiwa Diwani, unachokifanya hicho mimi nitakuunga mkono kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Kiukweli nimshukuru sana yule mdau. Amejitolea kwa kiwango kikubwa sana kushirikiana na mimi diwani kuhakikisha kwamba shule zote 6 za kata ya Yombo Vituka zinapata chakula cha mchana.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa je, tunahudumiaje hizo shule zote 6 wapate chakula cha mchana? Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana, tukatengeneza utaratibu wa kwamba kila wiki tunaenda shule moja hadi nyingine kwa kuwapa chakula.
Ndio.
Chakula hicho sio chakula tu, chakula ambacho ni pilau nyama. Naomba nisisitize tena, si tuseme chakula tu.
Umeona mambo haya?
Unajua mwanafunzi unapomwambia pilau nyama anakuwa so excited, anasema yes, pilau nyama hii ambayo nakula sikukuu au wakati wa Idi, wakati wa Easter.
Ndio. Ndio.
Hapana. Kwa hiyo nikaliform kwa namna hiyo, nikaamua ngoja niliimplement kwenye shule zangu ili kiwango cha kufaulu kitoke hapa kilipo kiende juu zaidi. Lakini nikaenda na slogan moja, nikaenda na slogan ya Tokomeza utoro, ongeza ufaulu.
Ndio.
Nilienda na slogan hiyo kwa sababu nilijua wanafunzi wanakula pilau nyama mchana kila siku, na udhuri huduma hii ya mchana, pilau nyama mchana kila siku, ni zoezi endelevu, halitokuwa na mwisho kwa kata ya Yombo Vituka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaliratibu katika shule zote ambazo tunazo 6.
Ndio.
Wiki hii naenda shule ya msingi Uwanja wa Ndege, nakaa wiki nzima, wanafunzi ikifika saa 8 muda wa kuondoka pale, mimi napeleka pilau nyama, wanafunzi wanakaa na mimi mwenyewe kama diwani nakula, tunakula nao pilau nyama.
Sawa.
Baada ya hapo wanarudi nyumbani. Kwa hiyo ni wiki moja ambayo itakuwa kila shule wanapata hiyo huduma.
Ndio.
Siwezi kuhudumia kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipokaa na mdau tukakubaliana, tukasema mheshimiwa diwani, mimi nitakuunga mkono kwa asilimia kadhaa ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Ni kweli.
Mimi nikasema hamna shida, na mimi nitashiriki kwa namna moja nyingine, kwa sababu umenionyesha kwamba wewe ni mdau pia wa maendeleo, unaweza kuthubutu kufanya hili jambo kwa kuwahudumia watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni zoezi ambalo tukakubaliana ni zoezi endelevu ambalo halina mwisho kwa kata ya Yombo Vituka.
Ndio.
Tunazungumzia halina mwisho, maana kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa watoto wanakula pilau nyama, wa msingi na wa sekondari, shule ya Uwanja wa Ndege, shule ya Yombo Vituka sekondari, shule ya Lumo sekondari, shule ya msingi Ukombozi, shule ya msingi Ushirika, wote wanakula pilau nyama.
Ndio. Ndio.
Na hata hivyo ukiangalia kirahisi tu, mfumo mzima wa matokeo ya wanafunzi umebadilika.
Sawa sawa. Ndio.
Unaona kabisa wanafunzi kwanza wanahudhuria darasani, lakini pili, hata matokeo yao kwa ujumla ni mazuri ukikompea na miaka ya zamani, kwa sababu wanafunzi wanakuja darasani wanasoma.
Nataka nifahamu kipindi ambacho wameshaanza kula pilau nyama, kiwango cha ufaulu kidogo kwa mabadiliko yameonekana
Nimeanza pilau nyama mwezi wa 9
mwaka jana.
Mwaka jana.
mwaka jana. Kwa matokeo ya darasa la 4, kiukweli matokeo yamekuwa ni mazuri, hata kama ilikuwa ni short term, lakini matokeo mazuri kwa Yombo Vituka. Sikuyatengeneza kwa pilau nyama tu. Pilau nyama nimeweka kama catalyst, kwa sababu nilikuwa nawapa zawadi wanafunzi, motisha kila wanapofanya mitihani yao ya taifa,
Motisha.
Ndio.
ya moko. Naenda shuleni natoa zawadi, madaftari, penseli, lakini nikasema ili sasa haya tuliyoyapata yatoke hapa yalipoende juu, nika implement pilau nyama.
Ndio.
Na ni unaona kabisa matokeo ya darasa la 4 yalikuwa ni mazuri, na tunategemea hata matokeo ya darasa la 7 ya Yombo Vituka ni mazuri katika ukizingatia, ukiangalia wilaya nzima ya Temeke katika shule zetu.
Ndio.
Lakini hii ni kutambua jitihada anazofanya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa.
Ni anaona kuna umuhimu wa sisi kama viongozi kushiriki kwenye masuala haya, kumuunga mkono na kufanya shule zetu zifanye vizuri kwenye matokeo yao.
Ndio. Sawa.
Ina maana tunarudi pale kwenye kauli ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiwaanza ninyi wasaidizi wake kwamba muwe wabunifu kwenye vitu mbalimbali.
Sawa kabisa. Ni kweli kabisa.
Ehe.
Ni kweli, ni ubunifu lazima tuwe nao. Na ndio maana umeona kama mimi kama diwani nilikaa nikafikiria, nikasema hapana, mzazi wiki hii atasema bwana, mimi umenisaidia mheshimiwa diwani.
Ndio.
Sitoi shilingi 1000 kumpatia mwanangu kwa siku kwa ajili ya kupata chochote kitu akiwa shuleni. Japo kuna uji ambao unatolewa kwenye shule zingine za msingi, lakini uji sio satisfactory.
Ndio.
Inaweza kawa mtu akanywa uji akaridhisha tumbo, lakini ukimpatia chakula ambacho kina uzito tumboni anashiba, hata kesho ataamka vizuri, atafurahi.
Anashiba.
Mama anakimbia anaenda shule, anaenda shule akiwa na mambo matatu kichwani. Anaenda shule akiwa anafikiria kuwahi kuhudhuria darasani. Anaenda shule akiwa anafikiria kwamba natakiwa nifanye vizuri masomo yangu nifaulu zaidi hapa nilipo. Lakini pia anaenda shuleni akijua kabisa akifika shuleni anakutana na pilau nyama mchana.
Ndio.
Mheshimiwa Diwani, kwenye hili wazazi wanakusapoti vipi?
Kiukweli mimi ni washukuru wazazi wa kata ya Yombo Vituka na jumuiya mbalimbali, Chama cha Mapinduzi, chama ndo mlezi wetu.
Ndio.
Kiukweli wameonyesha kwanza kufurahishwa na wamenipongeza kwa namna moja au nyingine, kuona kwamba at least mimi kama natoa 1000 basi wiki nzima sitoi kitu, diwani at least atakuwa amenisaidia kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Na iko chakula kinahudumia shule nzima. Kama nikienda shule ya msingi, maana darasa la kwanza mpaka la 7 wanakula pilau nyama wiki nzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haijalishi huyu ni mtoto wa kiongozi wa CUF au ACT, anakula.
Haijalishi ni kiongozi wa Chadema, haijalishi ni wa CUF, haijalishi ni wa chama gani pinzani, wote wanakuwa treated at the same.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Wakati unakula pilau nyama, leo tuko na pilau nyama jamani. Nadhani tukitoka hapa siku moja twende na sisi tukale pilau nyama.
Na wanafunzi.
Ni kweli hata leo ukisema unatoka hapa, maandalizi hapo yanapikwa pilau nyama, tunaenda kula pilau nyama.
Basi ngoja twende tukashuhudie. Mtazamaji, tutaonja kwa niaba.
Kwa mfano.
Kwa sisi tutakuwa tutawawakilisha. Bwana ndugu yangu Ramadhani Mbuzi hapo kutoka Temeke hapo. Shona, mambo gani haya? Nitakuwakilisha bwana Ramadhani Mbuzi tena kuja huko Temeke leo. Mazingira kiujumla, sawa, kula pilau nyama ni swala lingine. Mazingira yenyewe ya wanafunzi kujisomea, kuanzia maboresho katika madarasa, idadi ya wanafunzi wasome kuendana na idadi yenyewe ambayo sekta ya elimu ya Wizara ya Elimu inataka katika sera yako vipi?
Naam, labda niseme tunapoelekea kwa sasa, tunasema tunaelekea katika a shining moment. A shining moment ni kwamba tumepata kiongozi ambaye anatizama watu wa chini.
Ndio.
Daktari Samia Suluhu Hassan anaangalia wale watu wa chini wanasimama katika mfumo gani. Hawa watu wa chini wanasogeaje? Katika upande wa elimu, mazingira kiukweli ni mazuri. Changamoto zipo. Tunasema changamoto katika elimu zipo, lakini kadri zinavyotokea changamoto ndio sisi viongozi tunasimama katika kuhakikisha kwamba
Zipo.
Ndio.
tunazitatua. Kuna changamoto ya upungufu wa madawati, tunajua yapo, lakini kwa namna moja au nyingine ni shukuru halmashauri ya manispaa ya Temeke ilitenga bajeti kubwa ya madawati kuhakikisha kwamba yanasambaa katika shule zote za Temeke. Na wanafunzi wanapata madawati katika kile kiwango kinachostahili.
Sahihi.
Hatusemi kwamba yatatatulika au yatamalizika kwa muda mmoja au kwa mwaka mmoja, lakini at least mazingira rafiki kwa mwanafunzi kupata ile elimu stahiki yanakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo Yombo Vituka, kwa hilo kiukweli sina cha kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia mengi sisi kama viongozi, na sisi kama viongozi tumesimama na kuplay part yetu kuhakikisha kwamba tunatekeleza mambo sahihi kwa wananchi. Isiishie tu kuzungumzia yale rais aliyoyafanya, lakini pia sisi kama viongozi tunatakiwa tusimame kwenye muhimili sahihi kumsaidia mama yetu ili asielemewe kuweza kutekeleza haya.
Ndio.
Kwa hiyo Yombo Vituka, mazingira sahihi, madawati, majengo, na unaona majengo lile gorofa zuri safi, na shule zimeongezwa.
Ndio.
Na sasa hivi planning ya Temeke ni tunaenda kwenye planning nyingine kabisa ya kujenga shule za gorofa. Na ukiangalia maendeleo haya yanatengenezwa na bajeti za halmashauri kwa asilimia kubwa. Halmashauri ambazo zinaweza kujisimamia zenyewe kama halmashauri manispaa ya Temeke, mimi nichukue niipongeze kwa sababu ukiangalia kadri mwaka unavyobadilika, bajeti inavyoongezeka, ndivyo tunavyopata mafanikio kwenye kata zetu.
Ndio. Ndio.
Tumeanza bilioni 33 kwa mapato ya ndani kama bajeti ya halmashauri makusanyo. Mpaka sasa tumefikia takriban bilioni 53. Ya maana bilioni 33 2021, bilioni 37 21 22, bilioni 43 22 23, bilioni 47 23 24, bilioni 53 24 25.
Ndio. Ndio.
Hii ni inaonekana hata ukiangalia trending ya graph, makusanyo ya mapato ya ndani unaona yanaenda juu.
Juu.
Yanaenda juu ni kwa sababu wananchi huku wanapata mafanikio na maendeleo, including kama wanavyosema madawati, majengo mazuri, walimu wa kutosha, vifaa thabiti vya kupata elimu vinapatikana mashuleni.
Maana yake nini hiyo? Maana yake baraza la madiwani Temeke mnaimba wimbo mmoja, kwa sababu tumeshuhudia migogoro baadhi ya maeneo katika nchi yetu, madiwani hawako sawa, sijui na mbunge na vitu kama hizo.
Tunaimba lugha hii.
Ninyi peke yenu naona ndo mko tofauti kidogo.
Yaani mimi naweza nikasema kupitia mstahiki meya manispaa Temeke, mkurugenzi, wakuu wa idara na madiwani wote kwa ujumla, tunaimba lugha moja, na ndio maana unaona mafanikio yapo kwenye kata zote. Kwenye kata zote. Hivi karibuni tunapokea miradi mingine mikubwa kabisa ya DMDP ambayo inaenda kutekelezwa kwenye kata zote.
Upo jirani na walimu wako kuwasikiliza? Huwa unapata muda mbali na ulivyopeleka pilau nyama kwa wanafunzi, una madarasa, una shule lile kubwa kama mimeli ile ya mizigo. Unapata muda wa kukaa na walimu wako kuwasikiliza nini wanachokitaka, na unafikisha haya katika kwenye vikao vya mabaraza yenu na mnavifanyia kazi na wanaridhika.
Naam. Naam, hilo ni swali zuri. Labda niseme hata juzi tu hapa nimetoka kukaa na walimu.
Ndio.
Tumegawanya cluster kama ile ni cluster ya tatu, lakini ina involve kata kama nne. Tulijaribu kuwaita walimu wa zile kata nne, kuwapongeza pia kwa mafanikio mazuri waliofanya kwenye mitihani yao.
Ndio.
Lakini nikiwa kama diwani wa kata ya Yombo Vituka, Kwa hili nalifanyaga sana, napata wasaa wa kuzungumza na walimu na kuwasikiliza ni nini hasa ambacho wanachopitia.
Ndio.
Kulikuwa kuna upungufu wa walimu tunajua, lakini upungufu wa walimu huo ambao upo umeshaanza kufanyiwa kazi, na sasa shule zina walimu wapo wanafundisha, hata kama sio kwa 100%, kwa 98%. Hii ndio jukumu la serikali kuonyesha kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo mimi kama diwani nimeshakaa na walimu, nimeshawasikiliza konseni zao, na udhuri uwaga nazichukua na naziwasilisha pasavyo kwenye baraza la madiwani.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana unaona walimu wa kata ya Yombo Vituka kiukweli wanajitoa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri. Na hata tukipeleka ili pilau nyama ili shuleni, ni unaona kabisa mwalimu anakaa mbali anasema, Mheshimiwa diwani, hii chakula ulichokileta ni cha wanafunzi, nataka wanafunzi wangu wale washibe, kesho waje darasani kwa wingi wanisikilize nikiwa nawafundisha.
Ndio. Sawa. Yombo Vituka ni miongoni mwa kata ambazo idadi ya watu inazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kama ulienda ni kubwa pia.
Na ni kubwa pia kijiografia.
Ukienda kama ulienda miaka mitatu iliyopita, ukienda saizi unaona idadi inafanyaje? Inazidi kuongezeka. Pia utaona idadi ya watu wanaoshuka pia kwenye vituo mbalimbali pale. Utaona idadi ni kubwa sana. Sasa tuangalie kwenye sekta ya afya. Ni kwa namna gani mmeboresha ili uwekezaji ambao umewekezwa kwenye sekta ya afya ukidhi idadi ya watu.
Naam, kwanza nichukue nafasi hii nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika swala la afya kiukweli, hata ukiangalia kwa Tanzania nzima, swala la afya serikali imejipanga. Na sidhani kama kuna kata ambayo haina kituo cha afya Tanzania nzima. Kata zote serikali imejitahidi kuweka vituo vya afya. Kwa kata ya Yombo Vituka tuna kituo cha afya cha Malawi. Na hicho kituo cha afya cha Malawi na chenyewe ni cha gorofa na kina lifti, labda kama ulikuwa hujui.
Hey.
Lifti. Yaani unaona watu wanaingia kabisa kwenye lifti, wanapanda juu, wanapata huduma kwa daktari, anashuka.
Mheshimiwa Diwani anaona kama amependelewa hivi. Wala lifti vile kituo chako cha afya kina lifti?
Moja ya viongozi wanaolala usingizi mzuri,
Kuna lifti. Iko lifti vizuri kabisa, wananchi wanapata huduma.
Ndio.
Na kile kituo cha afya cha kata Yombo Vituka kwa ukubwa ule ulipo, labda nikupe siri moja tu. Kile kituo kimejengwa na pesa za ndani za halmashauri. Ya maana ni pesa za wananchi ambazo wamelipa tozo mbalimbali na kodi, wameweza kufanya hii huduma tunayopata sisi afya iwe kubwa zaidi.
Okay.
mzunguko wa hela zao humo humo ndani.
Mzunguko wa hela mle mle ndani. Ni unaona haya ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya afya kata Yombo Vituka. Kituo chenyewe tu kilichopo kinahudumia kata nyingi za jirani.
Ndio.
Na huwezi kuamini, mtu anaweza akasema kata ya Yombo Vituka kituo cha afya kikoje? Mimi niwaambie wananchi wangu wa kata ya Yombo Vituka, lakini hata wa kata za jirani, vifaa tiba vya pale, you can imagine, tangia 2020 mpaka sasa hivi vifaa tiba visivyopungua bilioni 1 viko pale, pamoja na ruzuku mbalimbali kutoka serikali kuu zimeingizwa pale. Ya maana wananchi wanapata huduma ya meno, kuna x-ray ya meno, hamna haja ya kwenda posta. Kuna x-ray sijui ya kawaida hii, lakini pia huduma mbalimbali za macho, meno and everything inapatikana kata ya Yombo Vituka. Kwa hiyo wananchi wako well satisfied.
Sawa sawa.
Ukiangalia sensa mwaka ya mwisho ilikuwa ni watu kama yes 2022 tulikuwa tuna watu 77,000.
2022.
Watu 77,000, it's a lot of people.
Ni wengi, yeah.
Na ndio maana tumepata kituo cha afya kikubwa kinahudumu kata za jirani na wananchi wetu wa kata ya Yombo Vituka. Kwa hiyo upande wa afya hatuna mashaka kabisa. Huduma nzuri, madaktari bingwa wako pale, kituo cha afya tunazungumzia.
Ndio. Kwenye kituo cha afya wanaitwa madaktari bingwa.
Yuko daktari bingwa Dr. Elisha ambaye ndio mganga daktari mfawidhi wa kituo hicho. Kwa hiyo ni unaona kina wataalamu thabiti wapo pale.
Sawa sawa.
Sasa hivi tulikuwa tunapata mahangaiko, mtu akitaka kufanyiwa upasuaji na nini, tunatoa referral tunapeleka Temeke. Sasa hivi kata ya Yombo Vituka zile referral zimepungua kwa sababu madaktari waliokuwa pale ni madaktari bingwa ambao wako well satisfactory, wanatoa huduma kwa jamii vizuri ipasavyo.
Sawa sawa.
Ndio maana hata zile referral nyingi zimepungua. Haya ni mafanikio makubwa sana kwenye kata ya Yombo Vituka.
Sawa sawa.
Naam.
Ndio.
Mimi natamani kufahamu kwenye sekta ya usafiri. Mwenzangu amezungumza kwamba watu wanaongezeka kila siku. Ni kweli ukifika jeti pale, yani zile basi zinazobeba watu mpaka konda anatafuta yeye mwenyewe sehemu ya kukaa, watu wanaoingia katika lile eneo pale. Vipi kwenye upande wa miundombinu ya barabara huko mpaka kuingia kwenye mitaa, mvua zinaponyesha tunafahamu tatizo la Dar es Salaam, unakuta kuna makazi madimbwi yamejaa hapo.
Yani
Hatutaki kutaja maeneo. Vipi kwa kata yako wewe?
Naam, kwa kata ya Yombo Vituka niseme kwa upande wa miundombinu tunatumia lugha ya vijana sema tumetisha sana. Kwa sababu miaka ya zamani nyuma kabisa kata ya Yombo Vituka ulikuwa ukishuka ukiwa na gari lako unashuka bonde ili uweze kutokea juu pale, unatumia hapa chini hapa kama dakika 20 25 ndio watu wanakuona yule.
Shughuli, yeah.
Lakini kupitia serikali imeongozwa na viongozi thabiti kabisa, tumepata mradi wa DMDP Phases 1. Viongozi wametekeleza majukumu yao, tumepata Phases 1, mradi mkubwa una lami za kutosha, na lami hizi ndizo ambazo zinasaidia kufika kwenye maeneo kama haya ya afya kwa haraka zaidi na kwa wepesi.
Ndio.
Lakini itoshi tu, sio maeneo yote. Sasa hivi tena tumepata mradi mwingine wa DMDP Phases 2. Tumepata barabara za kutosha. Kuna barabara ambazo unaenda kwenye kituo cha afya, tunaita Msikitini, kuna Mwembeni, Malawi West, hizi zote ziko kwenye mradi wa DMDP Phases 2.
Ndio.
Na umbali wa hizi barabara tatu ni almost kilomita 1.1. Na thamani yake sio chini ya shilingi bilioni 2.1 ambazo serikali sasa inatoa inaenda kurekebisha. Ukiachana na hiyo miundombinu tu ya barabara hizo chache ambazo nimekwambia, ziko barabara nyingine ambazo kuna Sigara, TANESCO kule, kuna barabara ambayo inaunganisha kata moja na kata nyingine.
Ndio.
Haya yote ni mafanikio, unaona kabisa serikali inawapenda wananchi wake. Na hiyo barabara yenyewe ni kilomita 1.4, almost sio chini ya shilingi bilioni 2.4 ambazo zinaenda kupendezesha zaidi mazingira ya kata Yombo Vituka. Kwa sasa Yombo Vituka lami ya kutosha, lakini hata usafiri pia ni rahisi kupatikana kwa sababu ya nadhifu na ubora na uzuri wa barabara.
Ndio.
Ukimchukua mtu ambaye ameishi miaka 20 nyuma, ukaja ukamwambia bwana njoo Yombo Vituka, atakwambia no, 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 hapa sio Yombo Vituka.
Ndio.
Nilikuta kuna mchanga, nilikuta kuna mikorosho, mafuriko, matope, madimbwi, lakini kwa sasa tambalale.
Mafuriko. Ndio.
Hii ndio inaonyesha dhahiri viongozi, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wake, hasa madiwani, wabunge, tunavyotekeleza wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kama hizo za usafiri na miundombinu ilikuwa thabiti.
Ndio. Ndio. Sawa. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye duka. Serikali ni muuzaji yeye, lakini Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Ni kwa namna gani mnasimamia kwamba serikali iweze kusikiliza na kutoa kero za wananchi? Kwa sababu ni swala lingine hilo pia, kwamba tunataka kuona mwananchi anapoenda kwenye taasisi yote ya kiserikali basi anakuwa anasikilizwa, kwa sababu yeye ndio boss, yeye ndio mwajiri wenu. Umeelewa? Ni kwa namna gani kero za wananchi zinatatuliwa na kusikilizwa, kwa sababu hatutaki kuona mpaka kiongozi wa juu anakuja huko ndio anajua huyu ana shida hii, ana shida hii. Haileti picha nzuri.
Haileti picha nzuri.
Yeah.
Naam, kwa kata au kwa Temeke kwa ujumla, labda niseme uzuri viongozi wote ambao tuko kwenye madaraka, ukizungumzia wabunge na madiwani, ni kutoka Chama cha Mapinduzi, na utekelezaji wa majukumu unafanyika kwa kuzingatia misingi na taratibu ambayo imewekwa na serikali yetu.
Ndio.
Sasa upande wa kero za wananchi katika kuzitatua au sisi kama chama, mimi ni kada bwana, sijifichi, ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ni zao la Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Tunasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi kiukweli wanasaidiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kiwango kikubwa nikisema kwa namna gani? Hasa sisi chama, mwananchi anapata kero kwenye kituo cha afya. Akipata kero kwenye kituo cha afya, mtu wa kwanza kabisa kumtafuta anamtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini ukiachana mwenyekiti wa serikali ya mtaa tu, wapo wajumbe wengi wa bodi ambao pia wana mahusiano mazuri na madaktari wetu, lakini wana mahusiano mazuri na viongozi wa chama. Kwa hiyo kero inapokuwa inatokea inawasilishwa kwa njia rahisi sana kupitia wenyeviti wa serikali ya mtaa ambao wengi ni wa Chama cha Mapinduzi, wote wakati wa Vituka ni wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo kero inapokuwa inapokelewa kwenye ngazi ya mtaa, automatically kuna mwenyekiti wa kata, kuna katibu kata, kuna mwenezi, kuna mwenyekiti wa vijana, kuna katibu wa vijana, mwenyekiti wa WT, katibu wa WT.
Ndio.
Hao wote ni wananchi ambao kero kama hizo zikitokea wanakuwa ni wa kwanza kuzisikia na kuzishughulikia ipasavyo na kuhakikisha mwananchi anapata huduma bora.
Sawa sawa. Ndio. Sawa. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuja, lakini pia kwa hatua kubwa ambayo umeifanya hasa ya kuwalisha wanafunzi ubwabwa na pilau nyama.
Pilau nyama, sema baba, sema pilau nyama.
Sawa. Mchele una mapishi mengi.
Sema pilau nyama.
Msiniseme kama napenda kula bwana. Pilau nyama kwa wanafunzi wa shule ya msingi mpaka shule za sekondari.
Nyama. Sekondari.
Hongera sana kwa hili, na sisi tulipofika fika kwa tunasema tunaenda kula pilau nyama leo. Kama wazazi maana huku wa kumbe ni jitihada za Mheshimiwa Diwani na wadau wake, ingawa umeficha hujataka kuwataja. Nikushukuru sana kwa kuja na hongera kwa kuelezea mafanikio makubwa ambayo yamefanyika katika kata yako. Tuko na mahojiano na diwani wa kata ya Yombo Vituka, Mheshimiwa Fulgence Rwiza, ambaye alikuja hapa kuzungumzia mambo mbalimbali katika kata yake, lakini pia kwa Temeke amegusia katika namna moja au nyingine. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Hamisi Suleiman naye alikuwepo hapa akifuatilia, ni mzee wa pilau nyama na yeye Hamisi Suleiman, tutakuja naye pilau nyama na Hamisi Suleiman huwezi kuwatenganisha.
Pilau nyama. Mwambie aje, mwambie aje, Mwambie aje. Sasa hivi kiko jikoni sasa ndo kinaandaliwa andaliwa.
Emila Lazarus naye alikuwepo. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea baadaye kwa ajili ya kukutana na wahariri.